Mtazamaji hujambo na karibu ndani ya Habari 254. Wanakwetu wananiita Fazul wa Habari 254. Wakati fulani kuna wale ambao wamezoea kuniita sauti ya mjomba. Leo niko na mwenzangu hapa ambaye anajulikana kama Michael Were Mhusia. Ni mwanahabari wa michezo ambaye amebobea katika nyanja mbalimbali za kimichezo. Kwa hiyo tunataka kufanya uchambuzi wa moja kwa moja kuhusiana na mapigano ambayo yaliandaliwa pale ukumbini KICC ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo usiende mbali. Karibu Michael Were Mhusia.
Asante, nashukuru. Mambo yanakwenda.
Ningependa kujua tukianzaanza mtazamo wako kuhusu mapigano ya jana ukumbini KICC ndani ya gatuzi la Nairobi ilikuwaje?
Ni kitu ambacho wengi walikuwa sema kwamba sio kutarajia, kusubiri kwa hamu kutokana na maandalizi ambayo alikuwa amewekwa, manake ni taratibu za kuendeleza kukuza mchezo wa ndondi ama masumbi ukipenda. Kwa kawaida nazoea kuita mchezo wa kuoteshana manundu, manake kutokana na makonde ambayo unapigwa kichwani, labda pengine tumboni kidogo yanaleta maumivu, na hususan unapopigwa kichwani, wakati mwingine tunaona mpaka watu wanachanika ama wanararuka, kama si pua wanatokwa na mijusi hiyo, kama si mdomo labda pengine unaona sura inavimba, saa zingine wakati mwingine unapigwa kwenye sikio, labda pengine unakosa kujielewa. Kwa hiyo ni mchezo ambao okay, tunaita ni mchezo, lakini ni vita kivyake, kitu ambacho wengi hata hivyo walikuwa wanasubiri kuona itakwendaje, na baada sasa ya wahusika wakuu kufanya kila kitu, ujio wa baadhi ya wale ambao walikuwa wanakwenda kupambana ulingoni pale katika ukumbi wa nadhani ni Nyati ama Buffalo pale KICC. Ni kwamba kulikuwa na maandalizi ya kutosha. Unaona ujio wa baadhi ya wanavita, wanamzungumzia Wanyonyi akiwa pale Gikomba, unamzungumzia Mandonga ametoka Dar es Salaam, amefanyiwa mahojiano uwanja wa ndege moja kwa moja mpaka pale hotelini, ameingia pale Mpambe kwa ajili ya kutafuna ama kula pilau, kuenda pale Gikomba kwa ajili ya kuchafua ama kuvuruga kidogo, kutikisa mji mkuu wa Kenya Nairobi, kuhusiana na pambano lenyewe kwa ajili ya kuhamasisha umma na hususan kwa wengi wapenzi wa mchezo wa ngumi na hata wale ambao kwa hakika hawana habari kuhusiana na mchezo wa ngumi, na unaona wanaenda pale pia kwa ajili ya kupima uzani katikati mwa jiji hadi wanapofika kwenye KICC. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ndio hawezi kuwa asilimia 100% kwamba walifanya mambo kitaalam zaidi, lakini angalau ni kitu ambacho tunaweza kujenga kutokana na kile ambacho tulishuhudia.
Naam, ukiangalia vizuri unapata kama mapokezi ya Mandonga Mtukazi alipokelewa vizuri zaidi na kuna Wakenya wengi ambao wamemkubali. Kwa mtazamo wako unadhani Wakenya wameichukuliaje mchezo wa ndondi?
Sio Wakenya tu, ni kitu ambacho sasa inaanza kuwa ni kama sumu inayotembea mwilini. Sumu aina ya nyoka anaitwa Black Mamba. Unaona, ndani ya dakika 30 inakuwa haupo tena duniani usipopata matibabu kwa wakati. Kwa hiyo ni kutokana na ndondi imekuwepo ndio, lakini sasa kupata ile hype, kupata muonekano ule ama mtu yeyote yule ambaye alikuwa na uwezo kwa ajili ya kuipa sura kamili, kuwezesha mashabiki kujua nini haswa kinachoendelea, imetulazimu kupata mpiganaji ambaye anaonekana ni boya tu, mtu ambaye labda pengine hapewi uzito sana katika mchezo wa ngumi, kwa maana Karim Mandonga. Lakini kile ambacho kimempa utambulisho Mandonga ni tambo zake. Amebarikiwa kuwa ni mtu ambaye anajua kurusha maneno. Unaona, kinywa chake ni karakana maneno ya karakana kutoa maneno ambayo kwa hakika kidogo inakuwa ni ladha ama chachu kwa mchezo wenyewe, na mashabiki wengi kwa hakika wanafurahia kusikiliza yale yote ambayo anashusha, manake ni mcheshi na pia vile vile ni fundi wa kusuka maneno kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na kwa bahati nzuri ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, wengi ni hiyo ndio lugha ambayo tunatumia mpaka kule katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujio wake kupokelewa ilikuwa ni dalili tosha kwamba huyu ni mtu ambaye tayari amejenga jina katika taifa jirani la Tanzania. Manake alipoanza sifa yake moja kubwa ni kupigwa ama kupoteza, na akishinda sasa sio raha tena, raha ni Mandonga kupigwa, na anapopigwa basi ndio sasa anakuja na tambo zake, semi, msamiati na maneno ambayo kwa hakika ni vionjo na kitu ndio sababu imempa Raha, na tukamwona na kwenda kuchukuliwa katika anga tua ya Jomo Kenyatta, wanaandishi wa habari na pia wale mapromota ambao walikwenda kwa ajili ya kumtendea haki, na safari yote tumeshuhudia mpaka pale alipoingia ulingoni.
Naam. Ndio. Na ningependa kujua kwa mtazamo wako, kwa ajili ukiangalia Mandonga ameleta usikivu wa hali ya juu kwa mchezo wa ndondi, na kuna wengi ambao pia wale wamevutiwa na uwepo wa Mandonga, mbwembwe zake, yani ile hali ya kuleta shamra shamra kwenye mchezo wa ndondi. Ningependa kujua hii inamaanisha nini kwa michezo mingine?
Unajua hizi michezo ni kama familia, kila mmoja anamtegemea mwenzake. Nazungumzia kuna riadha, ndio Kenya inajulikana kwa riadha, kwa mbio za masafa marefu, kwa maana marathon, na bingwa mtetezi wa mbio za Olimpiki tunamzungumzia Eliud Kipchoge, yupo hapa nyumbani.
Ndio.
Na ni bingwa mara mbili kwa mashindano ya Olimpiki, na hata unakumbuka Berlin Marathon anakubalika. Unapozungumzia marathon, tunarudi tena kumwangalia Paul Tergat Sydney Australia, unaangalia amefanya nini kule New York, vipi kule London miaka ya nyuma 96, 2000, katika harakati za kuitangaza nchi hii.
Naam.
Unaangalia steeplechase katika riadha, unaona wamekwepo wakina Ezekiel Kemboi, lakini kabla ya Kemboi walikuwepo wakina Wilson Kipketer, wakina Bungei. Unaangalia mbio za mita 1500 wakina Asbel Kiprop. Unaangalia kwa watoto wa kike wapo wakina Pamela Jelimo, wakina Eunice Sum. Kwa sasa unazungumzia mbio 1500, unazungumzia mbio za mita 800, kwa maana mwanadada huyu Faith Kipyegon. Kwa hiyo ni wengi ndio, lakini bondia ama mchezo wa masumbwi, mchezo wa basketball, mchezo wa netiball ambacho kwa hakika kinakupa utajiri kutokana na kipaji, lakini lazima uwe na nidhamu ya hali ya juu.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo wapo wanariadha ambao wanapenda ndondi, na wapo wana ndondi ambao wanapenda kandanda, wapo wana kandanda ambao wanapenda basketball. Yani ni kama bahari tu, kila mmoja yumo na kila mmoja anapata kile ambacho anaona ni afadhali kwake.
Mapigano ya jana yalileta kumbukizi ya enzi za akina Napunyi Oduori na Mtanzania ambaye anajulikana kama Onesmo Ngowi mwaka wa 1987. Sijui unaweza nisimulia kidogo ilikuwaje udambudambwi hapo katikati?
Hii ni kutokana na taarifa ya wale waliokuwepo wakati huo. Namzungumzia John Nene. John Nene mwanahabari nguli wa kupigwa mfano katika Jamhuri ya Kenya, maanake ametembea kwingi, amekuwa mwandishi wa siku nyingi.
Ndio. Naam.
Unapozungumzia John Nene, masala ya mchezo wa ngumi, ni mtu ambaye kwa hakika ana historia ndefu, maanake amekuwepo na wakina Rhino, Black Rhino, Okusi miaka ya nyuma, kwa namna jinsi walivyokuwa wakirusha ngumi. Unawaambia kuna low uppercut, kuna lower cut, kuna kule kurusha moja kwa moja, kuna kuvurugwa kwa tumbo.
Uppercut. Naam.
Wamekuwepo pia vile vile wakina Ahasamba, unaona mabondia. Lakini baadaye sisi ambapo tunaanza kuwa watu ambao kidogo tunaanza kuelewa mambo kwa maana kufikia umri ama kimo cha mtu ambaye aliye mkamilifu. Mwaka 1996 tunamzungumzia marehemu Wangila kipindi hiko. Nakumbuka michezo Olimpiki wakati huo akikwenda kupambana kwa faida ya Jamhuri ya Kenya, sifa ikiwepo na yote aliyomkuta wakati huo, kijana wa sehemu za Eastlands na Nairobi hapa Jericho, Makadara, Maringo, area moja ile. Na ni kitu ambacho kusema la kweli tunapata kuelewa kumbukizi hizo. Mwaka 1987 ndio wakati ambapo kulikuwa na mchezo wa All African Games katika bara hili la Afrika ikifanyika Nairobi nchini Kenya.
Ndio, ndio.
Na ndio mwaka ambao uwanja ule wa kimataifa wa Moi Kasarani ulikuwa unafunguliwa rasmi baada ya Mchina kupewa kandarasi na kufanya vya kwake na kukamilisha wakati huo. Kwa hiyo ndio mwaka ambao hata Gor Mahia wanabeba ubingwa wa Mandela Cup, kwa sasa ni taji la shirikisho, Confederations Cup. Wakati huo kina Peter Dawo wakipiga vichwa dhidi ya Esperance ya Tunisia, wakawa mabingwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Kwa hiyo kwa yeye sasa kuleta kumbukizi ni ishara tosha kwamba vipaji vipo.
Ndio. Ndipo.
Kitu ambacho tunahitaji kufanya ni kwamba Kuwa serious, kumaanisha katika kufanikisha haya yote.
Naam.
Kwa hiyo kuleta kumbukizi hizo inamaanisha kwamba walikuwepo miamba wakati huo na bado tunaweza pata miamba wa kweli kweli. Kenya ilikuwa na kikosi hatari, kwa maana hit squad kipindi hiko, majina ni mengi sana, lakini kwa sasa ukiangalia labda pengine tumeyumba kiasi cha haja.
Ndio. Naam.
Hatutaki kukita kwa kulaumu siku zote, tuna kila sababu ya kuanza ama kuendelea upya.
Naam, Michael Were Muhusia, tukiendelea endelea, ningependa kujua kwa mtazamo wako ni mikakati zipi ambazo zinaweza wekwa kuhakikisha kuwa mchezo wa ndondi umeimarishwa humu nchini?
Unapozungumzia mikakati, mikakati ni taratibu ambazo lazima kwa vyote vile shirikisho husika ama wahusika katika mchezo wa ndondi kuweka mikakati iliyo bora angalau kwa ajili ya kuipa uhai ama kuipa uhai mchezo wenyewe, na inamaanisha kwamba lazima tuwe na structures, wafuate kanuni zote ambao zinafanikisha mchezo wenyewe kuendelea na pia vile vile kutafuta vipaji katika pembe zote za taifa hili. Unapozungumzia vipaji, nazungumzia kwenda katika magatuzi yote. Vipaji vipo, ni wao tu wenyewe kwanza kuipa utambulisho, wengi kujua kwamba kuna mchezo wa ngumi na kuto wafanya watu kuogopa kwamba ni vita ama kwenda pale ni kupoteza maisha. Maanake unapozungumzia ndondi, wengi wanasema si mchezo tena, maanake ni vita. Ndio inaweza kuwa ni vita kutokana na hali ambapo wahusika wakuu wanaonyesha hali ya upambanaji katika ulingoni, lakini mchezo ni mchezo tu. Unapozungumzia michezo unazungumzia kandanda, watu huumia, watu wanaanguka, watu wanavunjika, na pia vile unapata matibabu. Unapozungumzia ndondi pia kuna karate, karate pia watu huumia. Unapozungumzia mchezo wa safari rally, mchezo wa basketball, mchezo wote ule ina risk zake, lakini sasa katika kuwekeza lazima pia tuwe na mafunzo ya kutosha watu kuelewa na pia kutafuta washirika, sponsors waje on board kwa ajili ya kufanikisha yote. Unajua zamani ilikuwa ni rahisi, manake kulikuwa na mashirika mbalimbali, kulikuwa na reli, kulikuwa unapozungumzia reli kuna bondia alikuwa anaitwa Nero Matata sana kipindi hiko, alikuwa mpambanaji kweli kweli. Unapozungumzia prisons, unapozungumzia Kenya Police, unapozungumzia jeshi, kwa maana KDF walikuwa wanachukua hawa wapambanaji kwa ajili ya kuitendea haki. Okusi nakumbuka akipigania nadhani ilikuwa ni reli kabla ya kuendea KCC Eldoret kwa ajili ya kuitendea haki. Kwa hiyo mashirika kidogo zamani ulikuwa ukiwa na kipaji all the way from high school wanakupa nafasi kwa ajili ya kuwapigania. Kwa hiyo leo hii kidogo mambo ni tofauti, mashirika mengi yalikufa. Unapozungumzia reli hawapo tena, na hata kama wapo ni kusuasua na wengine wengi. Kwa hiyo ni historia ndefu, lazima wahusika, watu ambao wako na experience na haya yote, waketi kwenye meza mazungumzo kwa ajili, maanake ni mchezo wao, wanauelewa, kwa ajili ya kufanikisha haya yote. Na ili kufanikisha, lazima pia serikali ingilie kati. Kwa sasa kuna wabunge, kuna county na county kuna pesa zile ambazo zinakuja kwa faida ya michezo, kuna serikali kuu, waziri pia vile vile ahusike pakubwa kwa ajili ya kufanikisha haya yote. Ni hatua kubwa, na sio ndondi peke yake, michezo kwa ujumla. Kila mmoja lazima aweke mikakati iliyo bora kwa ajili ya kuipa uhai. Nasema siku zote michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni ajira. Na kutokana na ajira unaweza kuona kwamba wengi wanalipwa hela ndefu. Mayweather, hebu mtazame, tajiri hatari sana, hana degree, hana masters, lakini tazama pale alipo.
Naam.
Kumbuka enzi za kina Mike the Iron Tyson. Kumbuka Muhammad Ali. Ali amekuja barani Afrika, the Rumble of Africa, vita wakipigana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipoletwa na Mobutu Sese Seko kipindi hiko.
Mohamed Ali.
Kwa hiyo mambo ni mengi katika masuala ya michezo na hususan mchezo wa ngumi.
Kwa wale nilikuwa nimepata nafasi murwa ya kuwahoji, kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa ndondi nchini nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametupiku. Kwa mtazamo wako, nadhani tumekosea wapi?
Sisemi kwamba wametupiku, wao ni kwa vile wamejua packaging, wamejua pia chocha tunasema kimtaa, na yule ambaye ameipa uhai sana, umejua amekuwepo Mwakinyo. Mwakinyo amekuja na mambo yake akionyesha upambanaji. Amekuja pia nadhani Dulla Makabila Amekuja pia vile vile Twaha Kiduku, unaona.
Twaha Kiduku.
Kwa hiyo na pia wameanza kuonesha na pia ile influence. Unajua pia dunia inapobadilika lazima pia tubadilike, tuenende kulingana na kasi ya mabadiliko duniani. Nasema mabadiliko ni sehemu ya maisha. Angalia influence ama ushawishi wa mitandao ya kijamii. Angalia TV pale kuna Azam Media. Azam Media imekuwa ikimulika michezo hii mara kwa mara, wengi wanajaa kwenye ukumbi kwa ajili ya kufuatilia pambano na zile hype kabla kuelekea pambano yenyewe, na hata pia vile vile mbali na media kuna wale masponsors wanaingilia kati na kuna mapromota wanafanya kazi kwa pamoja, ndio kitu ambacho kidogo kinawapa uhai kule Tanzania. Kenya wapo mabondia wapo wengi sana, angalia wakina Anyango, tulikuwepo na wakina Conjestina Achieng hapa, tunafahamu kile kilichotendeka. Lazima tubadilishe taswira, sio kwamba ati unapocheza kisha baadaye unatelekezwa na serikali ama unatelekezwa na jamii. Lazima tuwekewe mikakati iliyo bora kwa ajili ya kuwa na uhai ama mafanikio katika michezo hii. Na unapozungumzia mafanikio, hebu mtazame Fatuma Zarika. Kuna wakati hata akasema hata hakuna haja kuendelea na boxing, akaamua labda pengine atupe zile gloves, lakini naamini kwamba inawezekana. Hatuna sababu ya kufa moyo, heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Naam, umemtaja Anyango, ukamtaja Fatuma Zarika, vile vile ukamtaja Conjestina. Ni ile hali ya mtoto wa kike kuhusika kwenye mchezo ama tuseme michezo, hususan mchezo wa ndondi. Unadhani ni vigezo vipi inafaa tuvizingatie kuhakikisha kuwa mtoto wa kike amevutiwa na mchezo wa ndondi?
Mchezo ndio ni kama mchezo yoyote ile nyingine. Kama wapo ambao wanacheza soka, wamependa kucheza soka. Kama yupo ambaye anacheza raga, wanacheza raga siku hizi watoto wa kike, kama ni basketball na kadhalika. Kwa hiyo ni wao tu kwanza, mwanzo kabisa ni wao wenyewe kuona, na wanapoona unavutiwa. Nimevutiwa na mchezo wa soka kwa sababu nimeuona na kaucheza. Navutiwa na riadha, unaona, kwa kuona safari rally na kadhalika. Na pia ni vizuri siku zote kwanza kule mashinani. Unapoanza mashinani unakuza. Na si eti kwamba lazima ucheze mchezo mmoja tu. Unamkumbuka Bolt, ule mwanariadha ambaye anashikilia rekodi ya Olimpiki na dunia kwa ujumla katika mbio za mita 100. Ni mwanariadha ndio, lakini pia amependa mchezo wa soka, wakati fulani anacheza soka. Tukirudi hapa nyumbani, yupo JJ Masiga. Nadhani ndiye mchezaji pekee ambaye amechezea timu ya taifa tatu katika Jamhuri ya Kenya. Amewakilisha Kenya katika federations tatu tofauti kama mchezaji. Saratunji kwa maana chess, mchezo wa mpira wa miguu kwa maana AFC Leopards na timu ya taifa Kenya Harambee Stars, na pia vile vile amecheza mchezo wa raga. Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza amua mwenyewe kutokana na kile ambacho kidogo kinamshawishi kufanya hivyo. Sisi ni watangazaji, tumevutiwa kutokana kusikiliza wale walio bora na kwa kazi nzuri waliokuwa wakifanya katika kipindi cha nyuma, na bado tunazidi kusikiliza wengine kwa ajili ya kujiboresha zaidi.
Katika zile harakati za kutia nukta kwenye makala haya, Mandonga Mtukazi, bondia mwenye ushawishi mkubwa sana Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Ningependa kujua kwa mtazamo wako Michael Were Mhusia, unadhani jinsi Mandonga Mtukazi amejipackage, unadhani hiyo hali pia inaweza tumika humu nchini?
Kwanza ni kipaji, ana talent mara mbili. Mdomo wake kwa kiko na muuza, inakuwa ni inampa tija na imemfanikisha, imempa fursa ya kipekee mwenyewe, na mnukuu anasema imempa nafasi ya kipekee kutokana na yeye mwenyewe kuingia ulingoni na kupata fursa kutoka nje ya Tanzania kwa mara ya kwanza.
Naam.
Na hakuja kwa miguu wala kwa kutumia gari, lakini alikwea pipa ndege moja kwa moja mpaka angatua, na hata hivyo hivyo atakavyorudi. Na unaona kuna mtu aliona kitu ndani ya Mandonga akasema ndio huyu, licha kuwa anaongea sana, lakini anaweza tumia mdomo wake kumpa mafanikio. Unaona, wengi wanasema anaongea sana bure. Unajua sisi binadamu kwa kawaida tunalaumu, tunataka tuwe watakatifu, tumeumbwa tofauti.
Naam. Ndio.
Kuna watu ambao wameumbwa kunyamaza, kuna watu ambao wameumbwa ni vierere, yote ni maumbile. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujaribu kuelewa na kutumia uzuri wa mtu ama ubora wa mtu, you convert it kwa ajili ya kuleta tija. Sasa walipoona ndio anaingia ulingoni, wakamwambia unaweza ongeza nguvu kiasi, na katika kuongeza nguvu lazima pia ujue uwe na ujuzi kiasi cha haja. Kule kujiamini ndio kila kitu, lakini sasa kile ambacho kinakuuza zaidi ni maneno yako. Na mabondia, mchezo kwa bahati mzuri, mchezo wa ngumi kwa sana ni mchezo wa mdomo. Kwanza kisaikolojia, vita kabla ya kuingia ulingoni, na haya ni mambo ya wazi. Kulikuwa na Mike Tyson, nikiwa mtu mdogo, nilikuwa 90s hapo, namsikiliza sana kwa namna jinsi alivyokuwa akirusha maneno.
Ndio.
Wacha hata Mike Tyson. Na unajua Tyson alikuwa na mkono hatari sana wa kushoto kwa ajili ya kumwangusha adui.
Mkono wa chuma.
Ehe. Tulikuwa na wakina Evander Holyfield. Tumeshuhudia lakini sasa kwa hao kuwashuhudia, namzungumzia Muhammad Ali. Alikuwa mdomo sana, unamrusha amekujibu, unaona?
Ndio. Naam.
Wamekuja sasa wakina Mayweather, unaona? Wamekuja wakina ni Anthony Joshua, wengine kutoka Ukraine, wanajeshi wamerudi kupigana kwa faida ya nchi yao dhidi ya Urusi, unaona?
Ndio.
Klitschko, wale wakina Klitschko brothers. Angalia wale wengine kutoka kule ni Usyk ama nani huyo, kutoka Mexico na kadhalika.
Ndio.
Watu wa midomo, kurusha midomo, na wanapofika ulingoni hasa ndio mambo inachacha. Yaani kabla muingie kule, yani mshaandaa mashabiki, eh? Kisaikolojia unajua tarehe fulani, mwezi fulani kuna pambano, unaona? Ni biashara hii. Kwa hiyo mnapoandaa media inakuwa tayari, na mnapofika ulingoni kwa hakika watu wanafanya nini? Wanapata burudani. Lakini Mike Tyson wakati mwingine mlikuwa bado mmepiga mlolongo, mnakwenda kuingia, ashaangamiza mtu na KO, knockout, unaona?
Naam.
Kwa hiyo ndio raha yake. Mandonga ametumia kipaji aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kuzungumza ni kipaji. Kuna watu hawawezi zungumza mzee.
Ndio.
Unaona? Mbali na kuzungumza kwa hiyo ni kama ana SIM card, twin SIM card ama na uraia pacha kwa ufupi.
Kuzungumza ni ngoma. Ndio.
Yaani mdomo wake na pia kipaji kwa ajili ya kupiga hatua. Licha ya kuwa na title lakini at least anausogeza. Yaani amechangia kwa hatua fulani kwa mambo kutendeka.
Naam.
Kenya pia inawezekana, tupo. Wabunge wapo. Nilikuwa natoa idea hii ya kuandaa michezo hii ndani ya takriban miezi mitatu ama miwili. Unaona? Tunaona tunajaa sana katika makundi ama wakati wa siasa.
Ndio.
Mwanasiasa fulani kutoka eneo bunge fulani anakuja na maelfu ya watu, wanajaza uwanja wa Kasarani, uwanja wa Nyayo, uwanja wa Bukhungu kule Mombasa. Tunafuatilia kama kwa hakika wanaweza wakachukua wale ama kuwashawishi vijana, wazee, wanawake kufika mkutanoni kwa ajili ya kushuhudia ahadi hewa.
Naam.
Unaona, eh? Wanaweza tumia fursa ile katika maeneo bunge yao. Hawa mabondia hawaishi juu ya mnazi, hawaishi kwenye sayari tofauti, wapo kwenye maeneo bunge. Washirikiane na wahusika katika mchezo wa ndondi kwa ajili ya kukuza vipaji hivi kwenye maeneo bunge. Na tunapoandaa michezo mbalimbali wajaribu kuwavutia maeneo bunge yao wale vijana na wale mashabiki. Kila mtu anakuja kushabikia mtu wa kwao, unaona? Utaweza kupata kuona kwamba tumepata kukuza na watu wanaanza kupenda mchezo wenyewe, na isikomee pale pale, maanake tunaweza fanya hivyo kwenye riadha, tunaweza fanya hivyo kwenye mashindano ya kama katika mchezo wa mpira wa miguu, kwenye wakati fulani tumeshuhudia mchezo wa basketball katika ukumbi wa Nyayo jijini Nairobi, Kenya dhidi ya Sudan katika kufuzu. Sasa hivi wameyeyuka. Tulikuwa hivyo kwenye mchezo wa raga. Sasa tumekuwa na Omanyala.
Naam.
Inawezekana. Sisi ni kuweza kusukuma, kuipa msukumo, na pia tuwe na runinga ambazo zinaonyesha hizi vitu kwa ajili ya kurahisisha kupitisha ujumbe na kujaribu kumarket. Wakati fulani tumekuwa na SuperSport hapa ikionyesha mchezo wa mpira wa miguu, rugby na pia vile vile basketball. Tumeona kina Michael Olunga wakipata nafasi kuonekana katika mataifa ya nje. Kwa hiyo tusijifiche ni kana kwamba sisi ni tuna ulemavu. Unajua kuna watu wanaficha watoto wao kwa sababu wana ulemavu. Watoe nje ili waweze kuonekana, tuweze kupata mwanga. Na tunapotoa nje kwa maana kutumia media, inamaanisha kwamba sponsorship itakuja, serikali itakuwa na kila sababu ya kukuza ama kuwekeza pakubwa viwanja, unaona, na Kurahisisha kile ambacho tunaita equipment, unaona, kutoka mataifa ya nje, vifaa hivi vya michezo kutoka mataifa ya nje, lakini sasa wanaweza hata wakapunguza bei na ili tuzipate kwa wingi kwa ajili ya kukuza michezo mbalimbali.
Vifaa. Naam. Bei. Zile harakati za kutia nukta kwenye makala haya, ningependa kujua, hebu nielezee kwa undani nafasi ya serikali kuhakikisha kuwa mchezo wa ndondi umeimarishwa humu nchini.
Serikali ni kila kitu mzee, serikali ndio kila kitu. Sisi tuna nia, wao wawekeze pakubwa. Ni nchi tu ambayo ina vichaa ndio itakosa kuwekeza katika michezo. Nchi ambayo inaongozwa na watu ambao ni vichaa, watu wenye tamaa, watu wa binafsi ndio watakosa kuwekeza katika michezo. Tazama mataifa yaliyoendelea, mataifa yaliyo na uwezo mkubwa wa kiuchumi, uwezo mkubwa wa kijeshi kama Marekani.
Ndio.
Unapozungumzia riadha, kuna wakina Maurice Greene, kulikuwepo na wakina Marion Jones, mbio za mita 100.
Tim Montgomery.
Unaona? Unaangalia sasa wapambanaji kama hao. Unaangalia kama Jamaica, angalia Britain, eh? Umetoa wakina Radcliffe wanariadha hao. Na hata katika raga na hata katika Afrika Kusini tazama, Tonga na kadhalika, wakina Lome katika mchezo wa raga.
Ndio.
Mataifa yale yamewekeza pakubwa, na hususan kwanza tunaanza na miundombinu ama miundo msingi. Unaona, lazima tuwe na miundo mbinu ambayo kwa hakika ni za kisasa na za kisawasawa.
Ndio.
Kama ni viwanja ni vya kisasa, kama ni kuogelea, kila kitu kiwepo. Sisi ni kusoma ndio vitabu, lakini zaidi ya yote michezo pia, kwa ajili ya kupata afya kutokana na mazoezi, ajira kutokana na kazi yenyewe, manake michezo ni kazi. Messi anafanya kazi, manake kazi yake kubwa 100% ni football, na ndio sababu analipwa pesa nyingi. Mtazame Cristiano Ronaldo, Mwarabu ameamua kupagawa na kumnunua kwa hela ndefu, unaona, kutokana na uwekezaji.
Naam.
Tusipowekeza ina maana kwamba tutapoteza ajira. So serikali lazima iwekeze, serikali za kaunti, serikali kuu, katika viwanja na maeneo mengine mengi, na hii yote inatokana na zile sheria ambazo zinabuniwa bungeni. Sio kwenda kila siku kuzungumza mambo ambayo kidogo haitusaidii, kulaumu yule, kulaumu huyu, miaka 50 years baada tunajidai kujinyakulia uhuru, bado tunayumbayumba tu na siasa za kipuzi. Tunafaa tufanye mambo ambayo kwa hakika yana tija katika maisha yetu.
Asante, nimeshukuru sana kwa ujio wako. Ni mdahalo pevu na mwanahabari humu nchini Michael Were Mhusia, ambapo tumepata nafasi murwa ya kufanya uchambuzi wa mapigano ambayo yalifanyika kwenye ukumbi wa KICC ndani ya gatuzi la Nairobi, na vile vile zile mikakati ambazo zinaweza wekwa na serikali na washikadau humu nchini kuhakikisha kuwa michezo imeboreshwa humu nchini. Niite Fazul wa Habari 254 ama Sauti ya Mjomba. Mwenzangu hapa ni Michael Were Mhusia. Hadi wakati mwingine, asante.